Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Tabibu, ambapo leo tunazungumzia juu ya ugonjwa wa PID, maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke, namna ambavyo mwanamke huwa anapata maambukizi haya kwa njia mbalimbali, dalili zake, pamoja nini hasa ambacho kinaweza kuwa ni mwarobaini wa ugonjwa huu kwa mwanamke. Lakini pia je, mwanaume anaweza kupata PID? Lakini je, pia mwanaume anaweza kupata PID na ugonjwa huu unakuwa kwa namna gani hasa? Karibu sana tujumuike katika kipindi cha Tabibu kwa siku hii ya leo.
Kwa majina anaitwa Dr. Joshua John kutoka hospitali ya Romi Polyclinic. Tupo Kigamboni, kaskazini ya kusini, karibu na magorofa mengi, njia ya kwenda Iringa almaarufu kama Iringa Road. Na leo tutazungumzia juu ya ugonjwa wa PID, ugonjwa ambao unawakuta wanawake wengi hapa Tanzania na hata katika eneo letu la mkoa wa Dodoma. Na PID kwa maana yake ni kwamba ni ugonjwa ambao unatokana na maambukizi ya bakteria zaidi ya mmoja, na hawa bakteria wanakuwa wanashambulia via vya uzazi, kwa maana viungo vya mwili vilivyopo katika nyonga, yani kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Via hivi ni pamoja na shingo ya kizazi, lakini mfuko wa mimba kwa maana ya uterus, mirija ya uzazi, kiwanda cha mayai kwa maana ya ovaries, na inaweza kuwa ovari moja au zote mbili. Lakini pia maambukizi haya yanaweza kwenda mbali zaidi kama yasipodhibitiwa, yakaathiri na viungo vilivyopo tumboni, ikiwepo pia maini. Na kwa kifupi, huu ndio ugonjwa wa PID. Naam. Mara nyingi tunasema ugonjwa wa PID unaambukizwa kwa njia ya ngono, kwa maana ya tendo la ndoa, pale ambapo mwanamke anakuwa anashiriki tendo la ndoa na mwanaume. Lakini si kila anayeshiriki tendo hili anaweza kupata maambukizi haya. Kwa hiyo kuna mazingira ambapo hili tendo la ndoa likifanyika linaweza likaambatana na kuambukizwa ugonjwa wa PID. Mazingira haya tunaita mazingira hatarishi. Mojawapo ni kufanya tendo la ndoa na mpenzi ambaye ana wapenzi wengi, au wewe mwenyewe mwanamke ukawa na wapenzi zaidi ya mmoja. Hiyo pia ni mazingira hatari ambayo yanaweza kufanya upate ugonjwa huu wa PID. Mazingira mengine hatarishi ni kutumia baadhi ya njia za uzazi wa mpango, ambapo kwa zamani tulikuwa tunasema mtu anayetumia kipandikizi, kitanzi kile kwenye uterus, kwenye mfuko wa mimba, kile kitanzi kinaweza kikawa ni kwa sababu kinakuwa kina mkia ambao unachungulia huku karibu na shingo ya kizazi, kwa hiyo wadudu wanakuwa rahisi kuingia pale. Na ikumbuke kwamba ugonjwa wa PID, wale bakteria nimesema wanaingia kupitia tendo la ndoa, kwa maana kwenye via vya uzazi, maana yake wanatoka huku nje kwenye uke, wanapita kwenye shingo ya kizazi, wanasambaa. Kwa hiyo kile kimkia ambacho kinakuwepo kwenye kile kitanzi kinakuwa kama daraja la kuingiza wadudu mle ndani. Yes. Mazingira mengine hatarishi ni tunasema mwanamke ambaye anajisafisha sana kwenye via vyake. Sisi kitaalamu tunaita duchi, kwamba unatumia maji mengi sana kujisafisha na unaingiza vidole kule ndani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuhamisha bakteria kutoka kwenye uke ama shingo ya kizazi na kuingia kule ndani kwenye uterus, kiasi kwamba wale bakteria wanaanza kusambaa sasa. Lakini pia mazingira hatarishi mengine, tunarudi pale pale kwenye tendo la ndoa, kufanya tendo la ndoa au ngono bila kinga, tunaita ngono zembe. Kwa hiyo zile kinga huwa zinasaidia kuzuia kama mwanaume atakuwa na wale bakteria wasiingie kwenye via vyako vya uzazi. Kwa hivyo haya ndio mazingira ambayo yanasababisha PID. Na center ya infection kama nilivyosema ni tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kama amekuja mgonjwa hospitali ana dalili ambazo tutazieleza baadaye, kitu cha kwanza daktari anakuwa nacho kichwani ni kwamba huu ni ugonjwa ambao ameupata kwa njia ya tendo la ndoa katika mazingira hatarishi hayo ambayo nimeyasema. Na watu wanaoathirika zaidi ni wanawake walioko chini ya miaka 35, lakini katika hawa asilimia kubwa zaidi, zaidi ya asilimia 75 ni wale wanawake ambao wako chini ya miaka 25. Na ukienda tena zaidi hapo hapo katika huo umri, wale wanawake ambao wanaanza kufanya tendo la ndoa chini ya miaka 16 ndio wanakuwa katika riski kubwa kuliko wote. Kwa hiyo umri huu wa watoto wa kike chini ya miaka 35, hususan miaka 25 na zaidi zaidi miaka 16 wanakuwa katika hatari zaidi. Nadhani kwa ufupi tunaweza tukawa tunaanza kupata picha ya nini maana ya PID. Mtu ambaye amepata ugonjwa huu wa PID anaweza kuwa na dalili ambazo tunaweza kuzigawa katika makundi kadhaa, lakini kwa urahisi nigawe katika makundi machache. Kundi la kwanza ni zile dalili ambazo zinajitokeza muda mchache baada ya kupata bakteria katika via hivi vya uzazi, baada ya bakteria kuingia. Na dalili hizo huwa ya kwanza inakuwa ni mwanamke anapata maumivu chini ya kitovu au kiuno chake au mgongo. Hiyo dalili ya kwanza. Ya pili, anakuwa anatokwa na uchafu katika via vyake vya uzazi kwa maana ya uke, na uchafu huu una tabia za kuonekana katika namna tofauti tofauti. Ya kwanza inaweza kuwa uchafu mweupe ambao hauna harufu au ukawa na rangi ya krimu kama maziwa au krimu misili ya siagi hivi, wa njano njano na wenye harufu kali. Lakini ukiwa katika hali ya kiwango kikubwa cha maambukizi unaweza kuwa hata wa kijani. Na dalili nyingine ni kwamba mwanamke anakuwa anapatwa na joto, mwili unachemka, anapata fevers kubwa. Kwa hizi dalili tatu ndizo ambazo mara nyingi wagonjwa huwa wanakuja nazo katika hospitali. Lakini aina nyingine za dalili ambazo zinaweza kujitokeza baadaye sana, na hizi zikishaanza kujitokeza zinakuwa ni madhara sasa ambayo yanatokana na kutokutibu ugonjwa wa PID ambayo nitayaeleza baadaye huko. Lakini kwa kugusia ni kwamba unakuta mwanamke anakuja hospitali anasema ana shida ya kupata mtoto, hajapata ujauzito zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano katika ndoa, au ana maumivu ya muda mrefu ya zaidi ya miezi 6 na mwaka zaidi, anapata maumivu kwenye kiuno na kwenye mgongo. Kwa hizi ni dalili ambazo mwanamke anaweza kuzionyesha ambaye tayari amekwisha kupata ugonjwa wa PID.
Madhara yake yapoje sasa?
Kabla ya madhara, labda nizungumzie matibabu kwamba ugonjwa wa PID unatibika na matibabu yake mara nyingi kama nilivyosema, kwa sababu ni maambukizi ya bakteria, mara nyingi huwa yanatibika kwa kutumia antibiotics. Na hizi dawa ni daktari atamuona mgonjwa hospitali and then atamfanyia vipimo. Baada ya majibu kuja kutoka maabara ama vipimo vya ultrasound, kwa sababu kuna wakati inahitajika kufanya hadi ultrasound. Majibu yale yakija, daktari ataamua kumwandikia mgonjwa dawa ambazo mara nyingi watu wanasema mgonjwa anapasa kutumia dawa si chini ya siku 7 mpaka siku 14. Na ukishindwa kutibu ugonjwa huu, sasa kuna madhara ambayo yanakuja kujitokeza, na madhara hayo niyaeleze kwa undani zaidi, kwa sababu elimu hii ya madhara ndio itakamfanya mtu ama itakufanya wewe uwe makini sana na kuchukulia uzito endapo utaanza kuonesha hizi dalili za ugonjwa wa PID. PID inatibika na matibabu yake yapo. Kwa hiyo ni watoe hofu watazamaji kwamba ukishaona una hizi dalili fika hospitali utapata matibabu. Na matibabu haya Yamegawanyika katika maeneo makuu mawili. Kuna matibabu ya dawa, lakini kuna matibabu ambayo yatasababisha kuwe na ulazima wa kufanya upasuaji, na inategemea na stage ya ugonjwa, hatua ya ugonjwa ulivyo. Tukianza katika matibabu ya dawa, kabla ya kupewa dawa utapimwa, utaenda maabara, daktari atachukua kipimo. Kipimo mojawapo kinaweza kuwa ni huo uchafu ambao nimesema unaweza kuonekana, akaupeleka maabara, akaangalia mle ndani kuna wadudu gani na wa aina gani. Lakini kipimo cha pili atachukua mkojo akaenda kuangalia pia kuna wadudu gani, kwa sababu viungo vya mwanamke vya uzazi vinakaribiana pia na njia ya mkojo. Kwa hiyo kuna wakati anaweza kukutwa na maambukizi ya pande zote mbili.